Kwa majina naitwa Brenda Kangai, mimi ni msichana wa Mlima Kenya na mimi ni kiongozi wa vijana wa Mlima Kenya. Before niendelee sana niseme ya kwamba watu wengi wamekuwa wakiuliza mimi ni nani. Nataka wawaambia mimi 2027 nitasimama kama mwakilishi wa kike wa kaunti ya Nairobi. So tukuje Limuru 3. Sisi tuliunda mkutano yetu ya Limuru 3 kwenda kuongea agenda na issues ambazo watu wa Mlima Kenya wanapitia. Nimeona hiyo kitu imekera watu wengi sana, ikauma watu wengi sana, and especially the people from Rift Valley. Allow me to speak this, and I'm not tribal, but people from Rift Valley wameumwa na Limuru 3 sana. What I want to tell you, what I want to respond to you is one, kila mtu ako na kwao na kila mtu ako na uwanja kwao. Ukiumwa sana na Limuru 3, enda uunde Sugoi 1. We will not come there, hatutashughulika, hatuta hata tutaka kujua chenye mtaongea huko. Mkiunda Sugoi 1, endeni muongee issue zenu za banditry, issue zenu za community yenu na zile agenda mko nazo. Sisi kama watu wa Mlima Kenya, issue yetu inakuanga ya kwanza kahawa, majani chai, maziwa, biashara zetu. Na lazima kama biashara zetu zinarudi chini, tukae chini tujadiliane, tujue ni nini iko na shida. Kama kahawa yetu na majani yetu haileti pesa, lazima tukae chini tujue shida yetu iko wapi. So ukiumwa sana na mkutano yetu, wewe enda uunde yenu kwenu. Jamii ya Mlima Kenya ni kama community zingine. Wakati sisi tunafinyiliwa, nyinyi hamuongei. Wakati mnatoa Mkikuyu, mnatoa Mkikuyu kwa kazi, mnamfuta na mna publish kwa Kenya Gazette that tumefuta fulani na fulani. The following morning anareplaciwa na Chep na Kip, hakuna mtu anaongea. When a Chep and Kip replaces a Kikuyu, there is nobody, no one speaks from Rift Valley at this is a tribal issue. No. Mnanyamaza and you think that Kikuyus are fools, the entire Mount Kenya community are fools, they will not speak, sijui because they will be arrested, sijui because they will be intimidated. My friend, wakati wa kuuziwa uoga umeisha. Time ya kununua uoga, my friend, imeisha. Hata hiyo pesa ya kununua uoga hatuna. This time round we will speak issues affecting our community, whether you like it, whether you don't like it. And another thing, and I want to make this very, very clear. You have to respect Uhuru Muigai Kenyatta. He is our former president. He is the kingpin of Mount Kenya and he has to be respected. Si ati kila kitu ikifanyika mnakuja mnaweka Uhuru hapo kwa matope, mnampaka matope. Mtawaheshimu viongozi wetu. Viongozi wetu ni Uhuru, viongozi wetu ni Martha Karua, hata huyo Gachagua mkone ni kiongozi wetu na lazima pia aheshimiwe. So if you fail to respect our leaders, my friend, we the youths of Mount Kenya, we will also not give you respect. You have to respect our father and mother. Honorable Martha Wangari Karua and His Excellency the former President Uhuru Muigai Kenyatta. They have to be respected. Wakiitana mkutano tutaenda. Na furthermore, mkutano ya Limuru 3 Uhuru hakukuwa, hakuparticipate, hakujua ikiundwa mnamuingizia wapi. Uhuru anatokea wapi kwa hiyo mkutano? Issues za watu wa Mount Kenya lazima ziongelelewe. Whether Uhuru gives an order or not, we have to say. Na tukimaliza kuongea lazima tumuite kando kama baba yetu, tumwambie baba yetu tuko na issues hapa na hapa, tusaidie kutatua. Every community has their own leaders and they have to be respected. Na nyinyi kama mali mmetoka mrespect leaders wenu, sisi hatuna shida na hiyo, but wetu lazima tumrespect na tumprotect. And let me ask this. When Moi looted everything in this country, aliiba akapora kila kitu, hakuna Mkalenjin aliamka akasema ati Moi ameibia Wakenya.
Wenu mlimpamba, mkamtengeneza, mkamtengenezea mursik, mkamwimbia nyimbo nzuri nzuri, mkamlinda, mkampea protection. Lakini huyu wetu mwenye ameserve Wakenya vizuri, akatuachia legacy, akatuachia manjia, akatutengenezea mahospitali, shule, akaimarisha uchumi, ndio mnataka kudungadunga vidole. My friend, we are watching you and we are telling you, ruthless leader will be dealt with in a ruthless manner. Hatutapea huyo mtu wenu nini mnaita president respect if you are not respecting ours. If you can't respect Uhuru Kenyatta, don't expect respect from the people of Mount Kenya. Enough is enough, bwana. Kwani mnatubebaje? We are not cowards. The people of Mount Kenya are not cowards. They are not. We are not cowards. And I repeat again, we are not cowards. Hamtatubeba wana. Hati sisi tukiongea ni ukabila, tukiunda kitu yetu ni ukabila. My friend, tunawapimia sana, tunawajua sana. Wacheni niwaambie, usiwahi jifanye wewe ni mjanja sana. Watu wanakuanga wanakupima na wanakuanga wanakuandikia makosa, and the moment siku zako zimeisha za kuwanyanyasa zimefika mwisho, wakae chini, wanakupangia kukutoa, and that is what is there. 2027 William Samoei Ruto must pack, go to Sugoi, to his people. Ametesa Wakenya, amenyanyasa Wakenya, amepandisha kila kitu, and then community ikiungana kuongea pahali pamoja inakuwa ni hatred, inakuwa oh, community A wanajitenga, oh, community B wanafanya hivi na hivi. Bwana, give us a break. We have to discuss our community issues. Na ikikuuma sana, unda Sugoi 1. Ukiumwa sana, enda kwenu kwa uwanja na uite watu na uongee vile unataka. We will unda Limuru 3, Limuru 4, Limuru 5, Limuru 6, hata Limuru 50 tutaitana. We will go. Kesho Uhuru akiamka aseme anatuhitaji tuende kwa uwanja, tutaenda full capacity. Honorable Martha Wangari Karua, our iron lady, our queen, akituambia kesho tuende mkutano, I, Brenda Kangai, I will mobilize the youths tuende. Hata huyo Gachagua akiitana mkutano, as much as amesema hiyo mkutano ni ya watu wa Mlima Kenya, si ya UDA, mimi nitaenda. He is our leader. Hamtakuja kunyanyasa leaders wetu mkiwa point fingers, mkidhani tumenyamaza, tumewaangalia. We will not keep quiet. We will defend them. Na mtu mwenye ataumwa sana defend wao pia.